Ifuatayo ni jioni ya habari kutoka TV Sibuka. Msomaji wako ni Hussein Mhasa na kwanza ni muktasari wake. Imeelezwa kuwa moja sababu kubwa inayochangia uvunjifu wa amani zikiwemo vurugu za kisiasa barani Afrika ni uwepo wa mapinduzi ya kijeshi. Imeelezwa kuwa moja ya sababu kubwa inayochangia uvunjifu wa amani zikiwemo vurugu za kisiasa barani Afrika ni uwepo wa mapinduzi ya kijeshi. Kauli hiyo imetolewa mjini Dodoma na Waziri Mkuu wa Tanzania Mizengo Pinda wakati akijibu maswali mbele ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema wakati umefika kwa Afrika kudumisha amani, huku akisisitiza nchi za maziwa makuu ikiwemo Tanzania kuhakikisha amani ya kudumu ndani Afrika inaimarika. Aidha, Waziri Mkuu Pinda ameongeza kuwa uwepo wa vikosi vya uasi kama vile M23 cha nchini DRC vinachangia ongezeko la wakimbizi kwenye nchi za maziwa makuu, ambapo waziri ameshauri nchi hizo kukaa meza moja kwa ajili ya mazungumzo ya amani.
Nchi za maziwa makuu kwa maana ya DRC, Rwanda, Burundi, Tanzania yenyewe, Uganda. Kwetu sisi swala la amani na utulivu ni jambo la msingi sana, na kwa upande wa Tanzania ni zaidi, kwa sababu kila kunapotokea vurugu katika nchi hizo, kimbilio la wananchi wao ni Tanzania. Sisi ndio tunaobeba mzigo mkubwa sana wa wakimbizi, na ndiyo maana rai ya Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilikuwa ni jamani, ebu tukae chini pamoja tuzungumze, maana namna pekee ya kutatua jambo hili ni kukaa katika meza baina ya pande hizo mbili, wazungumze, wafikie mwafaka kwa lengo la kurejesha amani katika eneo hili pamoja na DRC. Kwa sisi msimamo wetu, tutaendelea kuziasa nchi hizi, tutaendelea kuwasihi waone hili kwamba ni jambo la msingi na kwa maslahi ya watu wao. Mimi nadhani tukili approach kwa njia hiyo, tutaendelea kuwa ni sehemu nzuri sana ya kurejesha amani katika eneo hili la bara la Afrika. Tunapeleka askari kwenye nchi mbalimbali kulinda amani kwa sababu ni moja ya jukumu tu la kimataifa ambalo Tanzania inaona ni jambo la busara kushiriki. Lakini kwa upande mwingine ni namna vile vile ya kusaidia vijana wetu kuwakomaza, kuwapanua upeo katika masuala ya ulinzi na usalama kwa ujumla, sababu wanapokuwa kule unakutana majeshi mengine na kubadilishana uzoefu. Kwa ni namna vile vile ya kujifunza kutokana na wengine wanavyoendesha shughuli za ulinzi na amani. Kwa mimi nadhani tusilione upande mmoja tu. Lakini kwa upande wa pili, sina hakika kama itakuwa busara sana chukua fedha zetu ambazo tunahangaika hapa kuzipata upeleke nje, wakati kwa kupeleka askari atalipwa posho huko na Umoja wa Mataifa, atapata nini? Mimi nadhani busara nzuri, acha tumpeleke tukapate yote, apate vifedha, tupate vile vile mafunzo zaidi, na tukirudi hapa tunakuwa tumekomaa zaidi kuliko kama tungepeleka fedha peke yake.
Kamati ya ukimwi ya Bunge imesema kwa sasa wameongezewa majukumu ikiwa ni pamoja na kupambana na matumizi ya madawa ya kulevya. Hayo yamesema na mwenyekiti wa kamati hiyo Rediana Mng'ong'o wakati wa mkutano wa marais wastaafu kutoka Afrika kwa kushirikiana na Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS.
Tuko vitani, na nimeelezea kwamba kuanzia mwaka 2001 wabunge tuliamua kwa hiari yetu kuanzisha umoja huu ambao nao umoja wa wabunge wa Tanzania wa kupambana na ukimwi ni umoja au ni chama cha kwanza cha bara la Afrika katika mabunge yote ya bara la Afrika ambao waliamua kujiunga pamoja kwa hiari yao kwa lengo kubwa tu la kupambana na virusi vya ukimwi na ukimwi. Na kwa nini tuliamua? Tuliamua kwa sababu tulijua kwamba sisi ni wawakilishi wa wananchi, na kama wawakilishi wa wananchi wanaokumbwa na tatizo ni wananchi tunaowawakilisha, wakiwemo watoto, vijana, wazee na watu wazima, wanaume na wanawake. Na kwa nini? Kwa sababu tumegundua pia kwamba ni watoto wengi wamebaki yatima au wameingia kwenye mazingira hatarishi, lakini wazee wamekuwa ndo walezi wa kaya, ndo walezi wa mayatima. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba tuliona tuanze sisi kuzungumza tatizo la ukimwi, lakini pia kulikuwa na unyanyapaa na ubaguzi kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Kwa hiyo tuliamua kufanya hivyo ili kuvunja ukimya, ili tuweze kuliona tatizo hili kama ni magonjwa kama magonjwa mengine yalivyo. Kwa hiyo hiyo hatua ya kwanza iliyofanywa na bunge, na kutokana na juhudi kubwa hizo zilizofanywa na chama cha wabunge cha kupambana na ukimwi ambacho nimeelezea kwamba mmojawapo wa waanzilishi wa chama hiki ambaye alikuwa mwanachama mwanzilishi ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wote ni mashahidi, mnaona toka aliposhika ofisi, alipokuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmeona kazi ambazo amezifanya katika mapambano dhidi ya ukimwi, ikiwa kujitoa kupima na kutoa matokeo yeye na mke wake Mama Salma Kikwete. Na kutoka hapo mmeona Watanzania wengi wamejitoa kupima. Kwa hiyo alijitoa ili kuondoa unyanyapaa uliokuwepo miongoni mwa wananchi.
Wabunge wameombwa kutunga sheria itakayohakikisha mtu yeyote atakayetumia lugha ya matusi anachukuliwa hatua za kisheria ili iwe fundisho kwa wengine. Hayo yamesemwa na askofu wa kanisa la Good News for All Ministry Charles Gadi kutokana na kukithiri kwa matusi katika mkusanyiko wa watu. Askofu Gadi ameongeza kuwa nchi inashindwa kupata baraka na kukumbwa na majanga ya mara kwa mara kwa sababu watu tunamchukiza Mungu kwa kupenda kutumia lugha ya matusi.
Walionyesha moyo wa uzalendo na kupenda nchi yao. Vile vile tunapongeza wachezaji wetu wa Taifa Stars kwa ari na jitihada kubwa walioonyesha uwanjani kwa kujituma hadi mwisho wa mchezo. Pongezi nyingi pia ziwaendee wote waliohusika katika kuiandaa timu kwa ujumla. Pia napenda kuchukua nafasi hii kupongeza jitihada za makusudi za Rais wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kufanikiwa kuleta chuo cha michezo cha kimataifa hapa nchini kwetu. Tunaamini kwamba huu ni tunashauri kamati zetu hasa za Tanzania Saidia Tanzania Ishinde zinazosimamia Taifa Stars ziwe na mtazamo mpana, pia zishiriki kwenye kupanga marefa wanaokuja kucheza mechi huku, maana huenda baadhi ya marefa wanakuwa wameshaandaliwa kinyume chetu bila kujua. Yaani wale marefa wanaokuja hapa, hizi kamati zetu zihakikishe tangu huko wanakotoka wamekuja kujaji hapa, kwa sababu huenda kuna mbinu kabisa hawa maajenti ambao wanakuja hapa wanataka kuhakikisha kwamba wale wachezaji wao wanaowategemea wanafika mpaka World Cup. Kwa hiyo wao wanahusika na kuwapanga hawa marefa, kama huyu refa ambavyo alionyesha viwango vya chini sana vya maamuzi yake. Kuhusu uwanja na usalama wa watazamaji, uwanja ulijaa kwa kiwango ambacho ni tatizo kubwa kama kukitokea jambo la hatari. Uwanja ulifurika mno, watu wakakaa na kusimama kwa kubanana hadi kwenye njia za kupitia watu. Kwa hiyo tunashauri serikali iweke skrini kubwa nje ya uwanja ili watu ambao wamekosa nafasi kwa kuchelewa waangalie mpira kutoka nje kuliko ilivyo sasa ambapo hata viti vimejaa na wanaendelea kujaza watu hadi kuziba nafasi za kupita bila kujali wenye matatizo kama presha na kisukari au wanaohitaji hata kwenda uwani. Pia tiketi ziendane na.
Kampuni ya simu ya mkononi ya Tigo kwa kushirikiana na The Guardian Limited wamezindua huduma mpya kwa wananchi ambayo hutumia ujumbe mfupi wa maneno SMS kupata habari za uhakika na kwa wakati. Huduma hiyo humwezesha mtumiaji kupata habari kwa ufupi kupitia simu yake ya kiganjani ambazo ni za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Wake meneja udhibiti wa viwango wa Tigo Bi Pamela Shelukindo amesema huduma hii itawasaidia sana hasa watu wa mikoani ambao hawapati habari kwa wakati.
Leo kampuni ya simu za mkononi ya Tigo ina furaha kubwa sana kuwazindulia wateja wetu huduma hii ya kupata habari kwa njia ya SMS, ambapo tumeungana na ndugu zetu wa The Guardian Limited ambao wao ndio watakuwa wakitupatia hizi habari. Huduma hii tumeweza kuileta kwa wateja wetu ili kuweza kuwarahisishia katika kupata taarifa za habari ambazo ni zenye uhakika zaidi. Kwa wale ambao wako mikoani huko ambako magazeti huwa yanachelewa kufika, wanakuwa hawapati habari kwa muda.
Kwa hiyo wakiweza kutumia huduma hii ambayo itakuwa ni Nipashe SMS na Guardian SMS, ambapo Nipashe SMS kwa yule mtu ambaye anasoma magazeti ya Kiswahili akijiunga kwa huduma ya Nipashe SMS atakuwa anapata kila siku asubuhi vichwa vya habari ambapo vimeandikwa katika gazeti la Nipashe. Na kwa mtu ambaye anasoma gazeti la Kiingereza ataweza kujiunga na huduma ya Guardian SMS kwa hiyo atakuwa anapata huduma hiyo kila siku asubuhi, anapata vichwa vya habari vya kwenye gazeti la The Guardian, ambapo atakuwa anapata vichwa vya habari za kimataifa, za kitaifa, za michezo pamoja na burudani na biashara.